Gani mwanafamilia wa Together Online anakutafuta na kutana zote kutoka mitandao ya kijamii. Maoni ya watu amekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi baada ya kumwanika Zuchu na kumwambia kwamba wewe Zuchu ni king'ang'anizi sana, kwa sababu wanawake wengine ambao wanajielewa kama kina Tanasha Donna Oketch, Zari the Boss Lady waliamua kuondoka baada ya kuwa wanapigwa matukio mengi sana. Tanasha baada ya kuona matukio yamezidi sana, ikabidi afunge achukue mwanaye kimya kimya akarudi zake Kenya. Lakini Zari pia alipoona matukio yamezidi ikabidi aende BBC kwenda kulia. Lakini wewe mwanaume amekufanyia matukio mengi sana, alafu unasema kwamba eti mimi ningekuwa nikiona mwanaume napigania mwanaume ni bora tu nimwache niondoke zangu. Lakini wewe umeshindwa kuondoka, umebaki kuwa king'ang'anizi kwa mwanaume, anakupiga matukio mengi lakini bado unaendelea kumng'ang'ania. Kwa hiyo kama wanamweka vile mwanadada Zuchu yuko desperate na hana kitu kingine cha kujivunia zaidi ya kung'ang'ania kuwa na Diamond Platnumz. Na sio kwamba kuna mwingine anasema kwamba Wazanzibari of course ndio tabia zao, yani wakishapenda mwanaume huwa wamependa kweli kweli, wanang'ang'ania wewe mwanaume hadi mwisho. Sasa Mange Kimambi aliweza kumposti Zuchu na kusema kwamba eti Zanzibari ingekuwa issue, si ungekuwa umeshaolewa hadi sasa. 2 years now unapigwa tu mashine tu kama wenzio waliopita. Zanzibari kungekuwa kwa maana ungekuwa umemtuliza bwanako, ila sasa hivi ndo kama katiwa pilipili kwenye kichuchulu chake, eti wameng'oka watu wazito. Wewe hujang'oka sababu umewazidi wenzio wote king'ang'anizi. Uliwahi sikia mwanamke gani wa Diamond kavunja ma TV zaidi yako wewe? Wenzio waliondoka kabla ya kufika stage hiyo ya kuvunja vitu, ila wewe ulivyo spike kuliko urudi kwenu. Kuna siku isiyokuwa na jina utampiga visu yule kijana. That's how desperate you are. Umeanza na kuvunja mavitu, kuna siku utampiga visu na kuchoma nyumba moto, maana wewe ni king'ang'anizi. Tanasha alivyoona matukio yamemzidi, alibeba mwanae kimya kimya akarudi kwao, hakufukuzwa na mtu. Zari alivyochoka matukio alisarenda mwenyewe akakimbilia BBC. Wewe matukio yamekufika shingoni, ila umeng'ang'ania kumpikia bwana visheti na kuvunja TV, ila kuchukua vilago urudi kwenu kama wenzio hauthubutu. Wewe unaweza hata usingoke, maana wewe ni king'ang'anizi plus plus. Na ndo maana nilikuwa kwenye nilikuita kwenye app nikakupa story ya yule mnywagongo kilo safi tu. Muone umevunja ma TV, kina Babu Tale wamekucharge 200 millions ya uharibifu na bado unaendelea kumkatikia bwana kiuno. Unadhani wewe ni mzima wewe? Wewe ni desperate. Wewe ni desperate, una matatizo kabisa. Huyo akasema kwamba nimeamka jamani, leo hakuna kulala, leo ni kivumbi na jasho. Wasema amwache na kile yake jamani, ikitokea Diamond ameamua kumwacha binti basi atakufa kabisa. Wasema someone umesahau kumention jamani. Wasema Mange umepaniki bana Zuu kasema neno moja tu umeanza kushusha mabarua mengi kweli kweli. Inaonekana amekugusa kidogo, umechachuka. Wasema bora kupambana na wanyama pori kuliko huko Serengeti, ila sio pambane na Mange Kimambi. Ameshindikana. Hani wangu wakinuna na mkatia kiuno, wewe kiuno kiuno hani usini mambo ni mengi kweli kweli. Mange, maana ninavyokupenda Mungu ndo anajua. Umbea wako ni tiba kabisa, niko na wewe mpaka uzeni. Uzuri wa Damange huwa ni msemo kweli tu, mbinguni atafika. Wasema nilichogundua Mondi hakuachi ukichoka, ondoka mwenyewe, ila kama bado upo yeye anafanya matukio tu mpaka utajitoa mwenyewe. Wasema Zanzibari mje kumtetea ndugu yenu huku, maana hali sio nzuri. Habari ndio hiyo, wanaume zako kutwa wanataka wabara. Wazanzibari sio wasafi, wapo wapo tu, labda wanachojua ni kufuga majini ndani. Mange, kwani kukulipa na hapa Insta ni bei gani? Ila kweli huyu wale wakufia penzini, Diamond mwenyewe anajua hata mchiti mamake mzazi hawezi kumwacha. Sorry, nimekosea sababu adabu Khadija Kopa, nampenda sana yule mama, ila Zuchu yupo desperate sana, yupo tayari abaki na bwana hata akilala na wanawake da nzima. Zuchu jitambue, kama ni mkataba unakubana wanawake wenzio, tutakutetea. Rais ni mwanamke, lazima atakutetea pia, atapambana kuhakikisha unapata haki yako. Achana na huyu mwanaume anakutesa sana. Anasema kinganizi wa taifa, kwanza ngoja nitumuulize Toto Fantana, eti Fantana Diamond ana date na Zuchu, lazima atasema hapana. Hani haonekani kivumbi ni leo. Kwamba Zanzibari kweli hana pa kwenda, wametoka vizito, lakini yeye bado ameng'ang'ania kuwa na huyu mwanaume ambaye anamuumiza kwelikweli. Wasi kwamba huna lolote, warudia maneno kama Balga, kwani Simba ameshikiwa kiboko, lazima awe na Zuchu. Zuchu kakugusa tu kidogo, maneno yamekutoka mengi kwelikweli. Gigi kasanuka mchezo, ndio maana kakaa kimya kama haelewi. Wasamani sijui ni TZ tu au ni dunia nzima, nashindwa kuelewa. Yani naona kama TZ kuna baadhi ya wanawake ni mapimbi sana. Yani yeye hapo cha kujigamba ni kimoja tu, kwamba mimi nina vyangu peke yangu. Ama nina kweli. Anza kwa Hamisa, njoo kwa Tanasha, njoo kwa Zari na sijui Wema mpaka wakina Lulu na wengine, huyu katika wote na yani ndo kidada kibovu kwa kutokea kudate na Diamond, na ndo maana kila interview hamtaji, sababu hana hiyo hadhi ya kudate na star kama huyo. Diamond anamchukulia mtoto hana lolote, hana uzuri, hana mvuto. Yani mtoto anajipendekeza kwa Diamond kucha kutwa. Sasa ngoja nikojoe na kuja kusoma comments jamani. Sasa Mange tuache kidogo tupumzike. Usiku huku kwetu jamani ni saa 9 usiku jue. Ilikuwa simpendi Zari, lakini Zari hajafika kiwango cha hiki kidada. Yani kinajipendekeza mpaka sio poa. Wasema lo, Damange nilale kidogo basi, au bado una kitu kingine kipya? Maana sitaki nipite na chochote ambacho wewe unakiposti. Mange mpe bomu lingine, maana hata hatukutegemea kama angilia huu gomvi. Ni mjinga sana. Yeye mwenyewe ndo kayakoroga. Damange amechachuka kweli kweli leo, yani ni mwendo wa vita juu ya vita. Zuchu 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 kivumbi ni leo. Jamani, Timzuu losheni taulo, huku mambo ndugu yenu ameshapigwa KO, hali ni mbaya kwelikweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio maoni gani? Weka mtoka hapo chini pendo. Kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa. Kuna video zote sisi tunapita nazo kila wakati, tukutane baadaye endapo Mola akijaa kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once we see me again kwa info ambazo sisi daily tunapita nazo. Ciao.